Nasema tena haleluya.
I say praise the Lord.
Hebu tupungiane mikono ya hewani.
Let's wave the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen. Kabla sijasema kitu,
Before I speak a word,
nipende kuwashukuru sana watumishi wa Bwana
I want to thank the servant of God
kwa jinsi ambavyo wamenikaribisha.
for how they have welcomed me.
Sikuwafahamu
I did not know them
kwa jinsi ya sura,
on by faces,
lakini Pastor Rupande kulikuwa na connection katika ulimwengu wa roho.
but I had a connection with Pastor Lupande in the spirit's world.
Kisha akaniconnect kwa Pastor Polido
And he connected me to Pastor Polydor
na kisha kwa kanisa.
and to the church.
Nasema Mungu awabariki sana.
I say, may God bless you all.
Natarajia kama mlivyosikia kuondoka,
As you have heard, I am planning to leave,
na nimebarikiwa na kanisa hili.
and I've been blessed with this church.
Kama na wewe umebarikiwa sema amen.
If you have been blessed, say amen.
Naamini nitawaombea na mimi pia,
And I believe I pray for you as well,
ili Bwana aendelee kuwabariki zaidi.
so God can continue to bless you more.
Namshukuru Mungu nimekuwepo hapa kwa mawiki mawili
I'm grateful to God. I was here for 2 weeks,
na nimehudumu kwa siku 4.
and I've been serving for 4 days.
Leo ninamaliza ujumbe wangu.
And today I am going to close my messages.
Mtu mmoja aseme amen.
Can one person say amen?
Unaweza kusimama kwa miguu yako
You can be on your feet if you are not too tired.
kama hujachoka. Nasikia nguvu ya Mungu ipo tena
I feel the power of the Lord here again
kutuhudumia tena.
to serve us again.
Saidie kusema amen.
Help me to say amen.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu.
Raise your hand and say, Jesus.
Sema kwa sauti tena, Bwana Yesu.
Say loud voice, Jesus.
Rudia tena, Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Repeat again and say, Jesus, Jesus.
Achilia neema juu yangu.
Let the anointing.
Sema tena, Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Say again, Jesus, Jesus.
Sema na moyo wangu.
Say with my spirit.
Sema tena, Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Say again, Jesus, Jesus.
Chochote kilichoshikiliwa
Everything that was being held today be released in the name of Jesus Christ.
leo kiachiliwe katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa neema yako katika jina la Yesu.
Thank you, Jesus, for your mercy in Jesus' name.
Mtu mmoja aseme amen.
One person say amen.
Pigie makofi Yesu kama umesimama.
Put your hands together.
Hallelujah.
Hallelujah.
Leo nitakuwa naomba uketi. Leo nitakuwa makini kidogo.
Today I'll be careful a little bit.
Naweza nikahubiri kama niko Afrika.
I can preach as I'm in Africa,
Kumbe muda unakimbia kwa kweli.
and the time it's just keep running.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Leo Mungu amenipa ujumbe tuagane.
Today God gave me a message for departure.
Na ujumbe wangu ni ujumbe mrahisi sana.
And the message is very simple.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Wale wanaoandika,
Those that take note,
ujumbe wa leo unasema upako,
the message of today say the anointing
upako wa kuharibu roho ya kuchelewesha.
to destroy a spirit of retarded.
Yes. Upako wa kuharibu roho ya kuchelewesha.
The anointing to destroy the spirit of retard.
Delaying spirit.
Delaying spirits.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna roho ya kuchelewesha.
There is a spirit of delay.
Hebu inua mkono wako juu.
Please raise your hand high.
Sema kwa jina la Yesu.
Say in Jesus' name.
Sema roho ya kuchelewesha.
Say the delay spirits.
Sema tena kwa hasira, roho ya kuchelewesha
Say again in angry, the delay spirits today may be released in Jesus' name.
leo iniachie katika jina la Yesu Kristo. Sema tena, ewe roho ya kuchelewesha,
Say again, you the spirits of delay, release out of my life.
achia maisha yangu, achilia kazi yangu,
Release out of my work.
achilia watoto wangu,
Release out of my children.
achilia ndoa yangu katika jina la Yesu Kristo.
Release out of my marriage. In Jesus' name.
Nisaidie kusema tena amen.
Help me to say amen.
Sema tena amen yenye kiwango.
Say again, amen.
Anaanza kusikia vizuri.
Now I feel good.
Sijui kama wewe unajisikiaje.
I don't know how you feel.
Neno la Mungu ni zuri.
The Spirit of God is great.
Kitabu cha Daniel sura ya 10.
In the book of Daniel 10,
Kitabu cha Daniel sura ya 10.
in the book of Daniel 10,
Nitasoma mstari wa 12 mpaka wa 13.
I read 12 to 13.
Kitabu cha Daniel.
In the book of Daniel.
Biblia
Tunasoma, samahani Baba Askofu.
Karibu.
Tunasoma kitabu cha Danieli sura yake ya 10 mstari wa 12, na maandiko yanasema: Ndipo akaniambia,
Aha. Yes. Ndipo akaniambia,
Then said to me,
usiogope
usiogope
don't be afraid,
Daniel, kwa
Daniel,
Daniel,
maana tangu siku ile ya kwanza
kwa maana tangu siku ile ya kwanza
from the first day
ulipotia moyo wako
ulipotia moyo wako
that you did set your spirits
ufahamu
ufahamu
na kujinyenyekeza mbele za Mungu,
to understand
na kujinyenyekeza mbele za Mungu,
and to humble yourself in front of God,
maneno yako yalisikiwa,
maneno yako yalisikiwa,
your word were heard,
nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
and I came for your word's sake.
Simama hapo kidogo. Inua mkono wako juu.
Lift your hand high.
Labda ninakuchosha,
Maybe I am tiring you,
lakini nakuweka vizuri tuende pamoja.
but I am putting together so we can move forward.
Inua tena mkono wako juu.
Raise your hands again.
Sema, E Bwana, sikia maombi yangu.
Say, Oh Lord, listen to my prayer.
Sema, E Bwana, njoo kwa ajili yangu katika jina la Yesu.
Say, Oh Lord, come for me in Jesus' name.
Piga kelele, sema amen.
Shout and say amen.
Mstari wa 13.
Verse 13.
Aha.
Mstari wa 13, kitabu cha Danieli 10. Maandiko yanasema, lakini mkuu wa mfalme wa Uajemi
Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi
But the prince of kingdom of Persia
alinipinga siku 20
alinipinga siku 21.
na moja.
withstood me for 21 days.
Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amen.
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 Inua tena mkono wako juu.
Lift your hand again.
Huyu mhubiri anatusumbua sumbua.
Oh, this preacher keep bothering us.
Inua mkono wako tena.
Lift your hand again.
Sema, kwa jina la Yesu napokea msaada wangu.
Say, in Jesus' name, I receive my help.
Sema tena, kwa jina la Yesu napokea msaada wa Bwana katika jina la Yesu.
Say again, in Jesus' name, I receive the help of God. In Jesus' name.
Sema tena, e Bwana nisaidie katika jina la Yesu.
Say, oh God, help me. In Jesus' name.
Sema amen.
Say amen.
Sema tena amen.
Say again, amen.
Sasa unasikiliza vizuri kwa dakika hizi chache.
Now listen to me careful. For few minutes,
Maneno tuliyoyasoma ni maneno yanayozungumzia juu ya Daniel.
the scripture that we read is the scripture talks about Daniel.
Biblia inazungumza juu ya Daniel.
The scripture talks about Daniel.
Biblia inasema Daniel alikuwa na mahitaji, akaenda mbele za Bwana, akaomba mbele za Bwana.
The scripture says Daniel had need, and he went in front of God, and he prayed in front of God.
Alipoomba, Mungu akasikia.
And after he prayed, God heard.
At the same time, Mungu akasikia.
Kwa muda huo huo, God heard.
Saa ile ile Mungu akasikia.
On that particular time, God heard.
Mungu akatuma malaika.
And God sent his angels.
Malaika kaambiwa, hebu peleka majibu kwa Daniel.
And the angel told, send the answers to Daniel,
Yule mtu wangu anaomba.
my beloved who prayed.
Siku ile ile, majira yale yale, majibu ya Bwana yalikuwa yamekuja.
On that same day, on that same time, the answer of God came through.
Siku ile ile majibu yakatumwa Malaika akatoka juu mbinguni akashuka kwenda kwa Danieli.
On that same day, the answer Came through. The angel came from heaven and came down to Daniel.
Wakati anakwenda, alipofika mahali fulani, maandiko yanasema akatokea mkuu wa Uajemi.
At the same when he was going, when he reached at a particular place, the scripture says, came a princess of Persia, and this is a demon, and these are demons.
Huyu ni pepo, hizi ni roho. Mkuu wa Uajemi akatokea akashindana na yule malaika, akasema huyu mtu atapokea majibu.
The princess of Persia came and was fighting with the angel. And he said, this person will not receive the answers.
Akasema huyu mtu atapokea mabadiliko.
And he said, this person will not receive changes.
Akasema huyu mtu nataka aishi hivi hivi.
And he said, this person, I want to remain the same.
Malaika akaanza kusema nimetumwa na Bwana, lazima huyu mtu apate majibu, huyu mtu lazima apokee tena leo.
And the angel starts saying, I was sent by God. It must this person to receive the answer. This person should receive the answer. And today,
Yule mkuu wa Uajemi akashindana, kukatokea vita, watu wakaanza wale malaika na yule mkuu wa Uajemi wakashindana.
and the princess of Persia was fighting. And there came a fight, a huge fight. And the angel and the princess of Persia was fighting.
Kuna watu wako hapa hawakutakiwa kuwa vile walivyo.
There are people here who do not want to be the way they are.
Kuna watu hako hapa hawakutakiwa kuwa hivi walivyo.
There are people here who do not want to be the way they are.
Kuna ndoa ziko hapa hazikutakiwa kuwa hivyo zilivyo.
Their marriages here, they were not supposed to be the way they are.
Kuna watu maisha yao yameshapokea majibu, lakini hawajaona mabadiliko, kwa sababu kuna vita katikati yao.
There are people, their life, they have received the answers, but they have not seen changes because there is a fight among them.
Kuna vita iliyoinuka, kuna mkuu wa Uajemi.
There is a fight they have taken over. There is a princess of Persia.
Nimekuja nitangaze leo, hiyo vita yako inaisha leo.
I came to announce today that the fight of you are fighting is coming to an end.
Hiyo vita yako Bwana nakupigania.
Your fight, God is fighting for it.
Kama unaamini sema amen.
If you believe, say amen.
Inua mikono yako, sema kwa jina la Yesu, e Bwana nipiganie.
Lift your hand and say in Jesus' name, oh Lord, fight for me.
Sema tena kwa jina la Yesu, e Bwana nitetee.
Say again in Jesus' name, oh Lord, fight for me.
Kuna watu maisha yao yalitakiwa yawe yako mahali fulani, lakini kuna roho ya kuchelewesha.
There are people, their life, they're supposed to be on certain place, but there are spirits of delay.
Kuna roho imechelewesha.
There is a spirit of delay.
Roho imechelewesha muujiza wako.
The spirit of delay your miracle.
Roho imechelewesha uponyaji wako.
The spirit of delayed your healing.
Roho imechelewesha kuolewa.
The spirit have delayed your marriage.
Roho imechelewesha kupona.
The spirit have delayed your healing.
Kuna roho imechelewesha.
There is a spirit have delayed.
Nimekuja nizungumze na hiyo roho.
I came to speak for that spirit.
Leo tunakwenda kuiharibu hiyo roho, haitakuchelewesha tena katika jina la Yesu.
Today we are going to destroy that spirit to delay you again. In Jesus' name.
Kama unaamini sema amen.
If you believe, say amen.
Kuna roho ya kuchelewesha.
There is a spirit of delay.
Roho hii imewa-affect watu wengi,
The spirit, this imejaribu watu wengi.
imeharibu maisha ya watu wengi.
Have destroyed life of so many people.
Kuna watu wana ndoto fulani, lakini ndoto zao hazitimiliki hata kama wana pesa.
There are people who have dreams, but their dreams have not come to pass. Even if they have money.
Kuna wengine mko hapa Amerika, your level it was supposed to be higher, lakini yule roho wa kuchelewesha amechelewesha mambo.
And some people are here in America, na kiwango chako ilitakiwa kuwa juu, but the spirit of delay have delayed things.
Inua mkono wako namna hii, sema ewe roho wa kuchelewesha.
Lift your name. Say, all spirits of delay.
Fanya namna hii Bwana, sini wa Afrika.
Do like this. We are African.
Sema wewe roho wa kuchelewesha, mahali popote ulipo, kwa jina la Yesu.
Say, all spirits of delay, wherever you are, in Jesus' name.
Sema kwa jina la Yesu, leo huna mamlaka juu ya maisha yangu katika jina la Yesu.
Say, in Jesus' name. Today you do not have power on my life. In Jesus' name.
Piga kelele, sema amen.
Shout and say, amen.
Iko roho iliyochelewesha, imechelewesha watu wasipate watoto, imechelewesha watu wasiwe na mafanikio, imechelewesha hata watu imani zao ziwe juu, inachelewesha hata huduma mchungaji.
There is a spirit of delay. I've delayed people not to receive children. I've delayed people to receive blessings. I've delayed people to receive even their faith to be high. I've delayed even the ministry of the pastors.
Huduma ina ndoto ya kwenda mahali fulani, lakini kuna roho ya kuchelewesha imesimama katikati ya huduma.
The ministry has a place to go to, but there is a spirit of delay have stood among the ministry.
Kuna watu watumishi wana maono makubwa,
There is people, their ministry with their vision, and they want to do big things.
wanataka kufanya mambo makubwa. Unashangaa mchungaji anainuka anaeleza maono makubwa, tunataka kufanya mwaka huu jambo hili litatendeka hivi.
And you might be surprised a pastor stood and he talks about big vision. We want to do these things this year. This thing will take place like this.
Watu haleluya, watu wanasema amen, lakini roho ya kuchelewesha inaingia ndani ya washirika.
And people, hallelujah. And people are shouting amen. But the spirit of delay has taken place among the ministers.
Wanasikia lakini Hawatendi.
And they heard, but they do not do.
Wanatamani lakini hawafanyi.
They want to, but they do not take steps.
Kuna watu najua wanatamani kufanya vitu fulani vya kimungu, lakini kuna roho inayoshambulia, roho inayopambana.
Some people want to do certain things for God, but there is a spirit that fighting. The spirit is fighting.
Mtu anaishia kwenye kiu.
Someone who just keep wanting.
Paulo alisema kutaka nataka, lakini kutenda sipati, kwa sababu there is a spirit of delay which is operating in the spiritual realm.
Paul say, I want to, but to do I am not able to. Because kuna roho ya kuchelewesha ambayo inafanya kazi katika ulimwengu that has making people to do things but not to do anything.
Inawafanya watu watamani tu, lakini wasitende chochote.
I am coming to tell you by the name of Jesus.
Ninakuja kwa jina la Bwana. Nasema nakuja kwa jina la Bwana.
Came by the name of God.
Chochote unachokitamani Bwana atakuwezesha kukipata.
Whatever that you want to do, God will help you to receive it.
Nasema Bwana atakuwezesha kukipata katika jina la Yesu.
I said God will help you to receive it. In Jesus' name.
Piga kelele sema amen.
Shout and say amen.
Piga kelele sema amen.
Shout and say amen.
Kuna watu wanatamani mambo na wengine wanaweka mipango.
There are some people want to do things. And some people are just making plans.
Kuna watu wameenda shule, they know how to plan.
Some people went to school. Wanajua kupanga.
They can plan everything very well.
Wanaweza wakapanga vitu vizuri sana.
Lakini wanaishia mipango.
But they are just stay on the planes.
Nothing, nothing is happening.
Hakuna kitu kinafanyika.
Somebody can plan well, but no, nothing will happen.
Kuna mtu anaweza akapanga vizuri, lakini hakuna kitu kinatokea.
Kunajua kwa nini?
You know why?
In the spirit realm, there is a battle.
Because katika roho kuna vita.
The battle that against of your plan.
Kuna vita ambayo kinyume na mipango yako.
Lakini nimekuja kwa jina la Bwana.
But I am coming on the name of Jesus.
Kama shetani ameweka vita, Mungu wetu ni Mungu wa vita.
If the devil is making a fight, our God is a God of fight.
Anaitwa Simba wa kabila la Yuda.
He's called the Lion of tribe of Judah.
Bwana akisema ndio, hakuna wa kusema hapana.
If God say yes, there is no one to say no.
Bwana akisema ndio, hakuna wa kusema hapana.
If God say yes, there is no one to say no.
Anasema mateso ya wenye haki ni mengi sana, lakini Bwana huwaokoa na hayo yote.
He said the suffering of those righteous is more, but God will save them with everything.
Adui atakuja kwa njia moja, lakini atatawanyika kwa njia saba.
The enemy will come in one way, but he will be scattered in so many ways.
Kwa maana Mungu amesimama.
Because God have stood, I say God have stood to help those people of his.
Anasema Mungu amesimama kuwasaidia watu wake. Pokea msaada wa Bwana.
Receive the help of God.
Nasema pokea msaada wa Bwana katika jina la Yesu.
I say receive the help of God. In Jesus' name.
Piga kelele, sema amen.
Shout and say amen.
Siku ile ile malaika akatumwa.
On that same day, the angel came.
Kuna malaika wako alitumwa, lakini mkuu wa Uajemi amesimama kushindana.
There is the angel that was sent for you. But the princess of Persia have stood to fight.
Unatamani hufiki.
You want to reach.
Umefika hapa Amerika, unasema Amerika ndio mambo yote.
You reach here in America. You say in America that's what's everything.
Kwa sisi tunaokaa Afrika, I'm telling you, America ni kama ndoto ya kila mmoja.
For us who live in Africa, I am telling you, America is like everyone's dream.
Siku ile nimepata visa ya kuja Amerika.
The day I receive a visa to come to America, woo, hey, on that day I receive.
Woo! Hey, hey. Siku ile nimepata, na nilipata kwa njia ya muujiza sana.
And I receive on the miracles way.
Mimi nimeomba kuja Amerika tangu mwaka 1994.
I pray to come to America since 1994.
94 na ndoto.
94, I had a dream.
Hilo liroho la kuchelewesha na lenyewe likaa katikati.
That spirit of delay came through.
Nikawa nafikiri, akaja mzungu mmoja kutoka hapa Amerika akatutembelea kwa kukata hadithi, akasema nitawatumia invitation mje.
And I started thinking. And he came a white person to come from America. And he came to visit me to cut short. And he said, I'm going to send you an invitation to come.
Wakatuma invitation, ikaja kwa mchungaji.
And they sent invitation.
Tulitakiwa tuje wachungaji wawili.
We were supposed to come two pastors.
Ile ikamfikia yule mwenzangu.
Oh, that went to the other pastor.
Hey, hey, hey.
Hey, hey, hey.
Akaweka mfukoni.
He put on his pockets.
Akachukua mke wake na yeye mwenyewe Amerika.
He took his wife and himself, woo, to America.
Mimi nimekaa nasubiri.
And I say, I was waiting that the princess of Persia stood.
Kumbe mkuu wa Uajemi amesimama. Anasema huyu hataenda.
And he said, he will not go.
Anasema huyu hatafika.
He said he will not reach.
Tangu 94.
Since 1994,
What I'm preaching is what I experienced.
kitu ninachohubiri ni vitu ambavyo nimeishi.
Kuna roho za kuchelewesha ambayo inakufanya unaweza kukaa hapa Amerika na usifanye makubwa yoyote, japokuwa una ndoto za mambo makubwa, lakini haiwezi kutimia Leo nimekuja nitangaze zile ndoto zako zitatimilika.
There is a spirit of delay that have made you, you might sit here in America and not to do big things. Even if you have a dream of big things, but cannot Come to pass. Today I'm coming to announce your dream will come to pass.
Kanisa sema amen.
Church, say amen.
Kuna roho inayochelewesha.
There is a spirit of delay.
Inua mkono wako, sema kwa jina la Yesu.
Lift your hand and say, in Jesus' name.
Sonta kidole na mnasema ewe roho ya kuchelewesha.
Say, put your hand like this. Say, you spirit of delay.
Sema tena, ewe roho ya kuchelewesha, leo ninakukemea kwa jina la Yesu.
Say, you spirit of delay. Today, I am cursing you in Jesus' name.
Piga kelele, sema amen.
Shout and say, amen.
Sema tena amen.
Say again, amen.
Walipokuja Amerika wale wachungaji, wala mimi sikujua.
When they came to America, those pastors, I didn't know.
Fikiria 94 nilikuwa naishi Arusha
Think about it, 94. I was living in Arusha, 94.
94, na huyo mchungaji amekuja amehubiri kama nilivyokuja, amehubiri kanisani kwangu, ameondoka.
And that pastor came and preached just like I came. He preached in my church. He went in 95, in 96.
95, 96, hao watu wakaja, wameendelea na mambo yote, wamebarikiwa.
Those people came here. And they continue with everything. They have been blessed.
Na mimi nikasikia kumbe siku moja huyu jamaa akanitumia message,
And I heard that one day this person sent me a text message.
ni kama barua, akasema, Bishop Chessa, what happened?
It's like a letter. And say, Bishop Chessa, what happened?
Mbona hukuja?
How come you didn't come?
Na mimi nikabaki nashangaa, kuja wapi na kwendaje?
And I was surprised. Come where? And how can I go?
Nikajaribu kumwandikia tena, akaniambia, I sent an invitation to you with Pastor Robert Nzwara.
And I tried to write back. And he said, nimetuma mwaliko pamoja na Pastor Roberts na mke wake.
I saw one person and his wife.
Nimeona mtu mmoja na mke wake.
Where are you?
Wewe ulikuwa wapi?
Ndio nashtuka.
And I was surprised.
Nimeshtuka baada ya miaka 5.
I was surprised after 5 years.
Nimeanza kupambana.
I started fighting.
Nimeferi.
I failed.
Kila mpango ninaojua nilifanya.
Every plan I know I tried, nothing was successful.
Hakuna kinachowezekana. Siku moja Mungu akafanya kitu kipya katika kanisa langu lile lile tu.
One day, God made one new. In my church, the same one.
Hakutoka mzungu mahali, hakutoka mtu mwingine kutoka kokote.
There was not a white person. There was not anybody from anywhere.
Kulikuwa na mama mmoja tu.
There was only a woman.
Wa mama haleluya.
Ladies, hallelujah.
Wa mama haleluya.
Hallelujah, ladies.
Huyo mama kabarikiwa.
That woman was blessed.
Alikuwa anafanya kazi bank, Bank of Baroda.
Was working at the bank. The Bank of Baroda.
Akapata mwaliko, no, alikuja mama yake alikuwa anaishi tayari huku.
His mom was already live here.
Basi tukafanya kitu fulani akapata shida.
And then we did something and went through problems.
Sitaki kusema hiyo shida.
I don't want to talk about it.
Lakini Mungu akatenda muujiza.
But God did a miracle.
Akalivuka lile jaribu.
And he passed that trouble.
Alipovuka, unajua kuna watu wanawakumbuka wachungaji na kuna watu hawakumbuki kabisa.
And when he crossed, you know there are people who think of the pastors. And there are people who do not think about it.
Yaani wakibarikiwa mchungaji, we baki kama kibao.
And if they have been blessed pastors, you just stay there like a tree.
Unajua kibao kinaonyesha this way, lakini chenyewe hakiendi.
You know a tree show this way. A sun show this way.
Kinaonyesha wengine
It just show other people to go, but that sign does not move.
lakini ndivyo wachungaji wengi wanavyofanya.
And that's how many pastors are.
I know what I'm saying.
Kitu ninachokisema,
Mimi nimefanya kazi kwa miaka mingi.
I did ministry for so many years.
Watu wengi tuliowabariki hawakutukumbuka kabisa.
So many people we have blessed. They didn't remember us at all.
Na sio mimi tu, hata Yesu ilitokea.
And not just me alone. Even Jesus happened to.
Akaponya wakoma wangapi?
He healed so many cripples, 10.
10. Wote wakasahau.
All of them forgot about him.
Mmoja ndio akaja mwenyewe akisema, Bwana, matendo yako ni ajabu.
Only one came through him. And he said, Lord, your things are very shocking.
Ninaona hivi, ninaona.
I see. Now I can see.
Yesu akamwambia, wengine wako wapi?
And Jesus said, where's the rest?
Akasema, sina habari na wengine, nazungumza juu ya mimi.
He said, I don't know about the rest. I'm talking about me.
Kuna wakati wengine weka pembeni, ni wewe na Jehova.
Sometimes you have to put some people aside. It's just you and Jehovah.
Piga kelele, sema amen.
Shout and say, amen.
Akasema wengine sina habari nao, lakini mimi mwenyewe nimekuja.
He said, the rest I don't have the news for. But I alone, I came through.
Mimi mwenyewe ninakuja kukushukuru.
I alone, I came through. Thank you.
Nisaidie kusema amen.
Help me to say amen.
Nisaidie kusema amen.
Help me to say amen.
Maandiko yanasema Yesu akapokea shukurani za yule mmoja.
The scripture says Jesus received the thanks of that one.
Kuna watu wanajua kusahau, na labda sio wao.
Some people knows how to forget. And Perhaps it's not them.
According to my teaching, inawezekana ni roho ya kuchelewesha tena.
Kufatana na mafundisho yangu, it showed that it's the spirit of delay, to delay to say thank you.
Icheleweshe kutoa shukurani. Si hata wewe uko hapa.
Even you are here.
Kuna wakati umepata mambo makubwa na ulisahau.
You have received big things and you haven't been grateful.
Ulisahau kushukuru.
You forgot to be grateful.
Ulisahau hata kushirikisha mtumishi wa Mungu.
You forgot even to involve the minister of God.
Kwani anajuaje?
How does they know?
Kitu ambacho najua, wale wenye moyo wa kumpenda Bwana
One thing I do know, those with the spirit of loving God, they will never forget to be grateful to God.
hawawezi kusahau kurudisha shukurani. Wanaonisikia waseme amen.
Those who listen to me say amen.
Miaka ikaenda
Years pass and I never succeed.
na sikuweza kufaulu. 2015,
On 2015,
huyo mama ndipo aliona muujiza wake.
this woman saw her miracle and she came to America and she studied about nursing.
Akafika Amerika, akasoma mambo ya nursing. Siku ya graduation akaambiwa leta watu hawa, watu wawili washuhudie graduation yako.
On her graduation day, she was told to bring two people to witness your graduation.
Yule mama akasema, vile pastor amenitendea,
That woman said, what pastor have done it for me, I will now welcome a family member
sikaribishi ndugu wala sikaribishi mtu yeyote wa kwangu.
or anybody from my house.
Akamshawishi mama yake, tumlete Bishop Chessa aje tu apumzike.
And she told her mother, let's bring Bishop Chessa just to come and relax.
Jamani, kuna washirika wazuri.
My beloved, they are good ministers.
Sema amina yenye nguvu.
Say amen for
Nazungumza na wewe, nafikiri ni mzuri sana.
I'm talking to you. I think you are good.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wakanikaribisha, wakaniambia njoo bwana.
And they welcomed me. And they told me, welcome.
Wakaniletea barua.
And they brought me a letter.
Nimepata barua, sina hela.
I received a letter. I didn't have money.
Yesu wangu.
Oh, Jesus.
Sasa naendaje?
And now how can I go?
Hela hakuna.
I don't have the money.
Wiki ya pili mtu mmoja akaleta fungu lake la 10, milioni 5 za Kitanzania.
On the second week, one person brought the tie. 5 million, 5 million Tanzania.
Mungu akisema ndio, hakuna wa kusema hapana.
If God say yes, there is no one to say no.
Sema amen.
Say amen.
Nilijaribu kwa akili yangu, nimeshindwa.
I try on my own understanding. I failed.
Sasa ngoja nikwambie kitu.
Now let me tell you one thing.
Najiandaa kuja, nikapata walimu wa uongo
I am preparing to come. I receive false teachers and they start telling me, if you go outside, these are the questions.
wakaanza kunifundisha, ukienda ubalozi, haya ndio maswali. Tena ukae kae vizuri.
Then you have to stand properly.
Nyinyi mmekuja kwa neema jamani.
You guys came by God's grace.
Nawaambia kweli.
I am telling you truly.
Hamjapita kwenye zile maquestion ya ubalozi.
You have now gone to those big questions for ambassadors.
Wakaanza kuniambia ubalozi wa Marekani,
And they start telling me, you know the American ambassadors.
yani ukikosea kidogo umeferi.
If you fail just a little bit, you fail.
Watakuuliza wewe ni askofu.
They will ask you, are you a bishop?
Wakanipa na maswali ya kiaskofu.
And they give me the questions of us, the bishops.
Jamani, pale tunahubiri dini au tunaelezana tu kama?
There, are we preaching the church or what are we doing?
Wakanipanga vizuri.
They set me up really good.
Mengine nayasahau, mengine nayaandika.
And some things I forgot and some things I was writing down.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa siku imefika.
And now the day has come.
Ile appointment inasema saa 12:30 umefika hapa.
The appointment say at 6:30.
Saa 1 kamili uwe umefika.
At 7 p.m. be here.
Watu wanaanza kuingia.
People start coming.
Nakwambia mimi nilienda saa 10.
I told you I went there at 4.
Saa 10 nimeingia pale.
At 4, I went there.
Nawahi.
I was rushing.
Ninafika pale polisi wananizuia.
And I got there, the cops told me, you, unaenda wapi?
Hey, where are you going? Saa hizi saa 10 unaenda wapi?
Unaenda wapi?
Unajua kilichotokea?
You know what happened?
Hallelujah.
Hallelujah.
Nazungumza hivi kwa sababu mimi nimeishinda roho ya kuchelewesha.
I am telling you this because I have conquered the delay spirit.
Na wewe utaishinda kwa jina la Yesu.
And you will conquer it in Jesus' name.
Piga kelele, sema amen.
Shout and say, amen.
Nilipofika pale wakanitazama, saa 12 wanaruhusu watu foleni.
When I reached there, they look at me at 6 on the line.
Na mimi nilikuwa wa kwanza kabisa, niko pale.
I was the first on the line there.
Niko kwenye queue pale.
I was there.
Naanza kusubiri.
I was waiting.
Mara maswali yanapotea kichwani.
Sometimes the question I've gone
Nikafika, nilipofika pale zamu yangu ikafika.
and when I reached there, my turn came to pass.
Moyo unapiga kweli kweli.
Oh, the heartbeat start taking place.
Sema amen.
Say amen.
Nilipofika pale, Roho Mtakatifu akawa mzuri bwana.
When I reached there, the Holy Spirit was good to me.
Nafika tu nakuta mzungu dirishani anacheka.
I just arrived. I saw a white person on the window smiling.
Yuko anacheka.
She was smiling.
Na mimi nikacheka.
And I was smiling as well.
Alafu nikamuuliza, unajua Kiswahili?
And then I asked her, do you know Swahili?
Akasema kidogo sana.
She says, little, very little.
Akamwambia unaenda wapi?
She said, where are you going?
Kiingereza tukasahau.
The English I forgot.
Unasikia nilivyojibu?
Do you know how I answered?
Naenda kwenye nchi yenu kama wewe ulivyokuja kwenye nchi yangu.
I go to your country just like you came to my country.
Alicheka kabisa.
She smiled very.
Akasema leta pasipoti.
And she said, bring me your passport.
Sema tuonane kesho.
And I said, we'll see you tomorrow.
Ngoma imeisha hiyo.
The problem was come to
Bwana akiingilia kati.
If God have come into between, I didn't get to ask too many questions.
Mimi sikuhojiwa. Hakuna maswali na makaratasi yangu nilirudi nayo.
There is no too many questions, and my papers, I took it back.
Mungu alikuwa ameshaingilia kati.
God was already intervened because it was a time to destroy the spirit of delay.
Kwa sababu ulikuwa ni wakati wa kuvunja roho ya kuchelewesha. Sema amen yenye nguvu.
Say amen.
Zaidi ya miaka mingi, lakini Mungu akatenda ndani ya siku moja.
After so many years, but God did a thing on that day.
Mtu mmoja nisaidie kusema amen.
One person helped me to say amen.
Siku ile Mungu akaachilia majibu.
On that day, God answered my and he said Daniel to receive his answers.
Danieli apokee majibu yake, lakini mkuu wa Uajemi akaingilia kati.
And the prince of Persia got in between.
Kuna watu wameingiliwa kati.
There are some people have got in between.
Kila wanapojaribu kuna vitu haviendi.
Every time when you try, there's things are not moving.
Unajaribu hiki, kuna kitu kinakwamishwa.
There's this and there's something that's blocking.
Unajaribu hiki, kuna kitu hakiendi.
You try this and there's something that's not working.
Today is today.
Leo njo leo.
Our prayer is to destroy the spirit of delay.
Maombi yetu ni kuonesha hiyo roho ya kuchelewesha.
Wanaoamini waseme amen.
Those who believe say amen.
Inua mkono, sema kwa jina la Yesu.
Lift your hand and say in Jesus' name.
Sema ewe roho ya kuchelewesha, achilia nyumba yangu, achilia maisha yangu, achilia fedha zangu katika jina la Yesu.
Say, you spirit of delay, release my house, release my life, release out my money in Jesus' name.
Sema amen.
Say amen.
Kuna watu majibu yako karibu na mlango wako, lakini adui anazuia uendelee kuteseka, uendelee kuwa hivyo ulivyo, uendelee kuwa kichekesho, ili wewe uwe masimango, watu wa kusimange.
There are some people, their answer at the doorstep, but the enemy is blocking it. For you to continue suffered, for you to remain the way you are, for you to continue to be a laughter, in order for you to be something to talk about, people to despise you, that she live in America.
Ati anakaa Amerika, mwangalie anavyokaa.
Look how they live.
Anakaa Amerika, lakini huyu mtu yuko vipi?
Do they live in America? But this person, how is it?
Walio Amerika hawako kama wewe.
Those people in America, they're not like you.
Kuna shetani anataka uwe masimango, lakini kwa jina la Bwana wa majeshi, Biblia inasema utakuwa kichwa wala sio mkia, utakuwa juu wala sio chini.
There is a devil that wants you to be a laughter. But in the name of Jesus, the scriptures say you will be the head and not the tail. You will be high and not down.
Kama unaamini sema amen.
If you believe, say amen.
Sema tena amen.
Say again, amen.
Sema tena amen.
Say again, amen.
Ngoja niseme, ilitokea hivyo kwa Sarai.
Let me tell you, this happened even to Sarah.
Mwanzo sura ya 16.
Genesis 16.
Angalia Mwanzo sura ya 16.
Look at Genesis 16.
Ule mstari wa kwanza na wa pili.
Genesis 16, 1 and 2.
Utaona roho ya kuchelewesha. Hapa kuna mambo mawili.
You will see the spirit of delayed. Here there's two things.
Nitakuonyesha kwanza hiyo roho, alafu nitakuonyesha kitu kingine baadaye.
I will show you first that spirit, and then I will show you another things here.
Lakini hiyo roho ya kuchelewesha, nianze jambo la kwanza, ilikuwa juu ya Ibrahimu na Sarai.
But that spirit of delay, let me start, was because of Abraham and Sarah.
Walichelewa sana kupata watoto.
They were delayed truly to receive children.
Walimpenda Mungu sana, walikuwa tayari kujitoa kwa chochote, lakini roho ya kuchelewesha ilichukua nafasi, ikafanya watu hawa wakae miaka 25, miaka 24, 25 wakapata mtoto.
They loved God truly. They were ready to give themselves for anything. But the spirit of delay took place and made these people to sit for 25 years. Years 25, 20, 24, 25 to receive a kid.
Nyi wa vijana wa kanisa hii,
You youth of this church,
origin yenu ni Afrika.
your origin is in Africa.
Nasema kama mtumishi wa Bwana,
I say as a servant of God,
kila mtu ana origin yake.
everyone, they have their own origin.
Msisahau our origin.
Don't forget your origin.
Ninyi wa mama, wa dada,
You women and ladies,
msisahau hiyo.
don't forget that.
Kuna watu wakifika wanachanganyikiwa.
There's some people when they reach here, they are confused.
Mila yetu sisi
Our customs
ni kuoa mapema na kuolewa mapema.
is to get married faster or early.
Wengine wanacheka.
Some people are smiling.
Haleluya.
Hallelujah.
Roho ya kuchelewesha inaweza kukuvamia.
The spirit of delay can hunt you.
Nilikuwa nabarikiwa sana juzi, tulikuwa na harusi na jana tulikuwa na, nikasema hii kanisa inaenda vizuri.
I was blessed. Yesterday we had a wedding. And I said, this church is moving right.
Hii kanisa inaenda vizuri.
This church is moving right.
Mimi kanisani kwangu wanaoana kila mwaka ndoa 5 mpaka 10.
In my church, people get married every year. 5 to 10 marriages.
Sema amina yenye nguvu.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Nilikuwa na dada mmoja amempenda Yesu sana, ameokoka sana, lakini hiyo haizuii roho ya kuchelewesha kukushambulia.
I was with this young lady. She loved Jesus truly. She is saved. But that does not stop the spirit of delayed.
Alichelewa sana kuolewa.
She was very late to get married.
Kule Tanzania tuna misemo nasema nipo nipo sana.
In Tanzania, we have a saying, say, I am here, I'm here, truly.
Yaani kama utaoa lini? Bado nipo nipo sana.
When are you going to get married? I am truly, truly sana. Hallelujah.
Hao ni vijana wangu, sio ninyi.
Those are my youth.
Nisaidie kusema amen.
Help me to say amen.
Sasa nilikuwa na dada mmoja,
And I was with this young lady.
tulimshukuru Mungu sana alipokwenda kufunga harusi yake.
And we truly thank God. When she went to get married, she served God very.
Amemwamini Mungu kwa uvumilivu mkubwa. Amekaa kwa miaka 50.
She have sat for 50 years.
Mwanaume aliyekuja
The man who came first,
miaka 51.
50, after 51 years, how do you think that sat?
Imekaaje hiyo? Wote wamechelewa chelewa.
Oh, they have been delayed.
Miaka 50 naandikisha ndoa.
After 54 years after marriage, and I say, oh God of heaven, these spirits of delayed for 50 years, they don't have kids.
Nasema Mungu wa mbinguni, hii roho ya kuchelewesha miaka 50, hawana watoto. Hebu fikiria kidogo.
Think about it.
Mwaka wa 51 huyo mama ndio anaanza kuwa mjamzito.
After 51 days, that lady, she got pregnant.
Mwaka 50 anazaa mtoto.
After 51 years, she gave birth.
Mtoto anakuwa.
The child grew.
Kule kwetu unaanza shule ya msingi darasa la 7.
Back home, you start the middle school up to 7th grade.
Amini, shule ya msingi mpaka darasa la 7. Unampeleka shule.
You take that child to school.
Unamuingiza shule.
You took him to school.
Anamaliza shule akiwa
And they finish study
labda miaka 10.
perhaps at the age of 10.
Miaka 10 anamaliza darasa la 7.
At the age of 10, they finish 7th grade.
Wewe una miaka mingapi?
How old are you now?
Miaka 60.
61 years. 60 years.
Imagine. Miaka 60.
Kumbuka, miaka 16, makumi sita.
Mtoto huyu wa kwanza anamaliza shule. Labda Mungu atampa akili.
Perhaps this child will receive some sort of knowledge to go to high school.
Aende sekondari. Sekondari ya kwetu
And high school back home,
miaka 4.
it's 4 years.
Miaka 4, wewe una miaka 64.
4 years, you are 64. You are 64.
Anapata tena akili mzuri.
And the child was very smart.
Anaenda high school.
Went to high school.
Kwetu kuna miaka mingine miwili.
There is another 2 years from 5 and from 6.
Form 5 and form 6. Anaenda sasa una miaka 66.
And now think it's 66 years.
Mungu anambariki.
God has blessed.
Anaenda chuo kikuu.
Went to the college, universities.
Miaka mingine 3.
Another 3 years.
Ukijumlisha pale wewe una miaka 71.
If you add, now you are 71 years.
Au sawa sawa. Uko kama roughly miaka 70.
Let's say 70 years.
Anapata kazi.
And now the child has received a job.
Tuseme amebarikiwa, amepata kazi.
I say, thank God, 70 years.
Miaka 70. Wewe umeanza kuelekea mbinguni kwa Baba.
You are start heading toward God.
Hautaona furaha ya watoto wako kwa sababu ya roho ya kuchelewesha.
You will not see the joy of your children because of the spirit of delay.
Kasirika tena, sema ewe roho ya kuchelewesha, kwa jina la Yesu toka kwa jina la Yesu.
Shout again, say, you spirit of delay, in Jesus' name, remove in Jesus' name.
Ndivyo adui anavyofanya kazi,
That is how the enemy operates. They delayed
anachelewesha Unapokwenda mahali ambapo ungefika,
So when you are going to where you are heading,
whether umisi au usione kabisa,
whether you miss or you not even receive at all, that spirit of delay, that's how they operate.
hiyo roho ya kuchelewesha ndivyo inavyofanya kazi. Imagine mtumishi wa Bwana ameomba na Mungu ametuma malaika siku ile ile ya kwanza, lakini kuna vita, wamepigana siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, wiki moja, wiki ya pili, siku ya 20.
Imagine a servant of God. They prayed, and God said and sent an angel on the first day. But there is a fight. They fought on the first day, on the second day, on the third day, 1 week, second week, on the 20th day, God said, this fight now, let me send the angel, because this thing has been captured truly.
Mungu akasema hii vita sasa, wacha nitume malaika mkuu Mikael, maana huyu jamaa amekamatwa kweli kweli. Mungu akambadilisha, akamwambia Mikael, nenda kule.
And God changed and say, hey, Michael, go there.
Mikael alipokwenda akawakuta wako na pambana na jamaa yuko, Baba tenda, Baba wa mbinguni, Baba jibu.
And when the Michael went, and he saw them fighting, and the guy, oh, God, do it. Oh, Father in heaven. Oh, Father in heaven, answer.
Mungu akiwa mbinguni anasema mbona nimeshaleta, isipokuwa kuna vita, kuna vita imezuia.
If God is in heaven, he say, I've sent. But there is a fight. There is a fight have taken place.
Mikaeli akafika, nipe hayo majibu, kaa pembeni hapo.
And Michael get there. Give me those answers. Sit aside.
Akashuka akafika kwa Danieli.
And came down and get to Daniel.
Danieli alipomwona akatetemeka, akamwambia usiogope.
And Daniel, when he saw, he was shaking. He said, don't be afraid.
Tangu siku ile ya kwanza, siku ya kwanza ulipojinyenyekeza na kuomba, majibu yako yaliletwa siku hiyo hiyo.
From that day, the first day, when you were humbled and prayed, your answer have sent on the same day.
Lakini mkuu wa Uajemi alimzuia malaika.
But the princess of Persia was holding the angel, and now I came to bring you your answer.
Sasa nimekuja nikuletee majibu. Ninatabiri kama nabii wa Bwana, kilichocheleweshwa kiachiliwe leo.
I am prophesied as the prophet of God. What was delayed may to be received today.
Kilichocheleweshwa kiachiliwe leo katika jina la Yesu.
What was delayed may to be released today. In the name of Jesus.
Piga kelele, sema amen.
Shout and say amen.
Kuna watu mambo yao yamechelewa,
There are some people their need have been delayed.
but by the grace of God, I am here as a man of God to declare and to decree that you will not delay anymore.
But kwa neema ya Mungu, niko hapa kama mtumishi wa Mungu kusema na kutamka kwamba haitachelewa tena.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name, if it has been delayed, it's enough.
Kama umechelewa yatosha. Mkono wa Bwana uko tayari.
The hand of God is ready.
Mkono wa Bwana uko tayari.
The hand of God is ready.
Weka imani yako sawa.
Put your faith together.
Mungu anakwenda kuleta majibu yaliyochelewa miaka mingi.
God is going to bring the answer that have been delayed for so many years.
Bwana anakwenda kutenda.
God is going to do it.
Ibrahimu alichelewa.
Abraham was delayed.
Sasa nataka nimalizie mambo matatu tuombe.
And now I want to finish three things here and to pray.
Mambo matatu tu,
Three things only.
alafu tuombe.
And then we're going to pray.
Sema amina.
Say amen.
Sema tena amina.
Say again, amen.
Sema tena amina.
Say again, amen.
Nisikilize vizuri.
Listen carefully.
Nisikilize vizuri.
Listen carefully.
Kuna madhara matatu
There are three bad things
yanayoweza kutokea
that can happen
roho ya kuchelewesha inapo operate kwako.
when the spirit of delay operates to you.
Madhara matatu ya roho ya kuchelewesha.
The bad things that can delay it.
Madhara, matatizo yanayoweza kutokea.
Three issues that can happen.
Cha
First,
kwanza, maamuzi mabaya.
bad decisions.
Roho hii ikifanya kazi, watu wanakuwa na maamuzi mabaya.
If these spirits do work, people will make bad decisions.
Wakristo wengi wengine wameamua anyhow kwa sababu they have been waiting what they believe.
So many Christians and some people decide anyhow. Kwa sababu wanabakia wanaamini kile wanachojua.
Wanaamini, wanaamini, wanaamini,
They believe, they believe, they believe.
alafu wanajua ni mwaka kesho, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano.
And they know it's next year, third year, fourth year, fifth year.
Unajua anachotengeneza adui?
And you know what he's doing?
Analeta maamuzi mabaya.
They are bringing bad decisions.
Anaanza kuleta maamuzi.
They start to make decisions.
Tangu nimesali tangu mtoto.
Oh, since I've
Tangu nimesali nikiwa mtoto.
been praying while I was a kid, and I preached, Pastor Polydor, I've said, and it hasn't happened.
Na mhubiri Pastor Polido amesema na wala haijatokea. Hii biashara nimeacha.
Oh, this business I'm living.
Naenda kujirusha.
I'm going to do my things.
Kama ni vijana wakuta wako mbum mbum mbum.
If they are young men, you see they are just dancing.
Boom boom boom.
Oh, Out.
Maamuzi mabaya.
Bad decisions.
Inua mikono yako juu.
Lift your hand high.
Sema kwa jina la Yesu.
Say in Jesus' name.
Mawazo yanayoleta maamuzi mabaya, sema leo yateketee kwa jina la Yesu Kristo.
All the bad thoughts that bring bad decisions. Say today may you be destroyed in Jesus' name.
Hebu nikupe mifano ya maandiko.
Let me give you three examples.
Andiko la kwanza Kutoka sura ya 32 mstari wa kwanza.
The first scripture, Genesis 33. Exodus 33.
Kutoka Exodus, yes.
Exodus, thank you.
32:1.
33:1.
Andika na andiko hili kwa sababu muda unaweza kutukimbia.
Write this because time might run out.
Na Mwanzo 16, hiyo niliyokuwa nimeitaja, mstari wa kwanza na wa pili.
And Genesis 16. That's what I mentioned earlier. First and second.
Nataka anayesoma kwa haraka
I want the one who's reading faster to read these two scriptures.
tusome hayo maandiko. Inasema
Baba Askofu, tunasoma kitabu cha Kutoka 32 na mstari wake wa kwanza.
Ndio. Ndio.
Maandiko yanasema, hata watu walipoona ya kuwa Musa amekwisha kushuka katika mlima,
Ndio. Ndio.
wakakusanyana,
Nenda kimbia kimbia haraka.
wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya,
Ndio. Haya,
katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu,
na tujifanyizie miungu itakayoenda mbele yetu,
And let's make our God that will go in front of us.
kwa maana Musa huyo
kwa maana Musa huyo
Because this Moses
aliyetutoa katika nchi ya Misri
aliyetutoa katika nchi ya Misri
who has brought us from Egypt
hatujui
hatujui
does not know us
yaliyompata.
ni nini kimempata huko.
what has happened to him there.
2.
Mbili,
Haruni akamwambia,
Haruni akamwambia
Aaron so told him,
zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee.
aya ndio. Ndio. Yes. Mstari wa pili tu. Hii habari kama mmesoma Biblia mnaifahamu.
this news, if you read the scripture, you know what happened.
Kilichosababisha is a spirit of delay.
It's the spirit of delay.
When Moses was on the mountain,
Kipindi Musa ameenda kwenye mlima, Biblia inasema
the Bible says he delayed to come back to his own people.
amechelewa kuja kwa watu wake.
When they saw that he is not coming,
Na kipindi walimuona kwamba hakuji,
wakafanya decision.
they took a decision.
Wakasema hatujui lililompata, hatujui kilichotokea, ni nini hiki kitu.
They said, we don't know what happened to him. They said, we don't know what happened to him. What is this thing?
Siku 40 sasa hatuna mtu wa kutuongoza.
After 40 days now, we don't have any leader.
Watu wakaanza kuleta mawazo mabaya.
People start thinking, making bad decisions.
Tuachane na Mungu wa Musa, tuachane na Mungu wa Musa, tutengeneze Mungu wetu tuweze kumwabudu.
Let's forget about God of Moses. Forget about God of Moses. Let's make our gods and to start worshiping him.
Hii ni siku ya 40 hatuna ibada kwa sababu kiongozi wetu hayupo.
This is a 40 days we don't have a ministry because our leader is not here.
Wacha tuabudu.
Let's worship.
Wakaenda kwa kuhani,
They went to the Aaron
wakaenda wakazungumza naye, tutengenezee Mungu.
and they went to talk to Aaron. Let's build our God. Hey, because of the noise of these people,
Kwa sababu ya kelele za watu, Haruni akaamua kufanya vibaya.
Aaron decided to make a bad decision.
Akasema okay, najua nyinyi mna dhahabu, zile hereni zenu na cheni zenu, leteni hizo za dhahabu tuweze kuomba, tuweze kutengeneza.
And he said, I know you have gold. Those earrings and necklace, bring them here. Let's pray and let's make. And they build their gods because Moses took so too long, was delayed to come back.
Wakatengeneza Mungu mwingine kwa sababu Musa amechelewa, amechelewa kurudi. Unaona hiyo roho ya kuchelewesha inawapa watu wa maamuzi mabaya.
You see that spirit of delay give people bad decisions.
Tangu mmeniombea sijaona kinachotokea.
Since you've been praying for me, I have not received anything taking place.
Hiyo kanisa nimehama, ninaona sifaidiki chochote.
That church I'm leaving, I see I'm not getting anything.
Roho ya kuchelewa inafanya watu waachane.
The spirit of delay has made people to departure, has made people to departure or to break up.
Watu wanaachana kwa sababu mke alisubiri au mume alisubiri na hakuna kilichotokea.
Because a man or a woman waits and nothing takes place.
Hiyo roho inaleta uamuzi mubaya.
Their spirits bring bad decisions.
Hebu fikiria habari ya huyu Sarai, naye alipata maamuzi mabaya.
Think about it. This woman, Sarah, she had a bad decision as well.
Ukisoma pale utaona uamuzi wake.
If you read there, you will see the decision she took.
Amekaa sijui ilikuwa miaka mingapi, akasema sasa nakwenda kufa bila kupata mtoto,
She have sat, I don't know for how many years. And she said, now I'm going to die without having a kid.
sintapata mtoto hapa.
I won't receive a kid.
Akafanya maamuzi mabaya, akamwambia Ibrahimu, niko na mjakazi wangu hapa,
And she made a bad decision. And she told Abraham, I have a A servant here.
Aha, niko na mjakazi wangu.
I have a servant here.
Muingilie huyo tupate watoto.
Hey, go do your thing so we can have a baby.
Do you think it was a good decision?
Unafikiri ilikuwa ni decision mzuri?
It was because of the spirit of delay.
Ilikuwa ni kwa sababu ya uamuzi wa kuchelewa.
Alipochelewa akapata uamuzi mwingine.
When they was late, they make a bad decision.
Ndio maana Mungu alimwambia fukuza mama na mtoto wake.
And that's why God told him, chase that servant and the kids from your waist,
Kutoka kwenye kiuno chako utazaa wa mataifa.
you will have a nation.
Nisaidie kusema amen.
Help me to say amen.
Nisaidie kusema amen.
Help me to say amen.
Maamuzi mabaya huzaliwa na hii roho.
Bad decision can come like that.
Akitaka kuharibu hii kanisa, ataanza kuchelewesha mambo.
If you want to destroy this church, they will start delaying things.
Na mambo yakichelewa, sasa kila mmoja anakuwa na uamuzi mbaya.
And when things have been delayed, and now everybody start making decisions, bad decisions.
Uamuzi mubaya. Wanaanza kuamua hivi na vile.
They're starting to decide this and that. I am praying in the name of Jesus.
Ninawaombea kwa jina la Bwana. Chochote kinachochelewesha huduma hii leo tunakikemea kwa jina la Yesu.
Everything that have been delayed, this ministry, today we have in Jesus' name.
Kanisa semeni amen.
The church say amen.
Hata kama umechoka sema amen.
Even if you are tired, say amen.
Kuna roho za kuchelewesha.
There is a spirit of delay.
Roho za kuchelewesha.
The spirit of delay.
Nisaidie kusema amen.
Help me to say amen.
Ngoja niseme jambo la pili.
Let me say the second thing.
Jambo la pili ni hili.
Second things is this.
Roho ya kuchelewesha inapo operate,
The spirit of delay, when it operates,
kuna roho ya pili inayokuja, roho ya kukata tamaa.
there is a second spirit that comes, a spirit
Watu wanakata tamaa.
of losing hope. People are losing hope.
Walimtumaini Bwana, lakini kwa sababu ikimechelewa, watu wanakata tamaa na watu wanashindwa,
They used to trust in God, but because it has been delayed, people have lose hope, and people have failed,
wanaanza kuwa failure
and they start kuwa kushindwa
kwa sababu ya roho ya kukata, I mean roho ya kuchelewa.
because of the spirits of delay.
Katika Waefeso sura ya 3
In the book of Ephesians 3
3:13 inasema, basi naomba msikate tamaa kwa sababu ya dhiki,
13, Ephesians 3:13. I ask you not to lose hope because of trouble, because of my trouble, because of you,
kwa sababu ya dhiki zangu kwa ajili yenu zilizo utukufu kwenu,
there is anointing to you,
which is the glory for you,
the growth for you.
zilizo utukufu.
That it's the growth.
Paulo alikamatwa, wanafunzi wake wakachanganyikiwa, wasema wakaanza kufikiria itakuwaje kama wamekamata huyu, wakamtandika na viboko.
Paul was captured, and his disciples were confused. And they start thinking, what happened? If they got Paul and they beat him,
Aha, viboko 40 kasoro moja, wakamtia magerezani.
40 whipped him and more, and they put him to prison.
Ile hali ilivyoendelea, watu wakakata tamaa.
That thing when it was taking place, people lose hope.
Akiwa gerezani akawaandikia Waefeso akasema, naomba msikate tamaa kwa sababu ya shida zangu.
When he was in prison, he was writing to the Ephesians, and he said, I pray not to lose hope because of the trouble I'm going through.
Ni kweli nina shida, ni kweli niko kwenye mateso, ni kweli niko napita wakati mgumu, lakini msikate tamaa.
Truly I'm suffering. Truly I am suffering. Truly I am going into difficult times. But do not lose hope.
Shida hii Bwana anaweza kuigeuza ikawa utukufu kwenu.
This thing God can change to be his glory.
Na mimi nimekuja niseme na ninyi, yale mateso unayoyapitia mwaka huu Bwana atakupa ushuhuda.
And I came to say with you, the trouble you have went through, on this year God will give you testimony.
Utakuwa na ushuhuda kwa jina la Yesu.
You receive a testimony in Jesus' name.
Nasema pokea ushuhuda wako ya kwamba Bwana amekutendea katika jina la Yesu.
I say receive a testimony that God have done it in Jesus' name.
Piga kelele, sema amen.
Shout and say amen.
Anasema msikate tamaa.
He said, don't lose hope.
Nisaidie kusema amen.
Help me to say amen.
Nisaidie kusema amen.
Help me to say amen.
Watu wengi wamekata tamaa.
So many people have lose hope.
Jambo la mwisho.
The last thing, last thing, lastly,
Jambo la mwisho. Jambo la mwisho ni kudhoofika kiimani.
it's to
To be weak in faith.
be weak in faith. Thank you.
Kudhoofika kiimani na kurudi nyuma kiroho.
To be weak in faith and to go back spiritually.
Watu wengi kwenye hizi siku za mwisho wamedhoofika kiimani.
So many people in these last days, they have been weak spiritually.
Wamedhoofika.
They have been weak.
Daudi akasema hivi.
And David said this.
Daudi akasema maneno haya.
David said these things.
Zaburi 38:8.
Psalms 39:9. 38 8.
Thank you.
Psalm 38.
Zaburi 38:8.
Psalm 38:8.
Unaona ule mstari unavyosema?
Do you see how that verse says?
Anasema nimedhoofika na kuchubuka.
He said, I've been weak.
Soma pale. Zaburi.
Tunasoma kitabu cha Zaburi 38 mstari wa 8. Maandiko yanasema, nimedhoofika kwa kuchubuka na kuchubuka sana.
Ndio. Na kuchubuka.
Nimeugua kwa fadhaa ya moyo wangu. Amen.
Nimeugua kwa fadhaa za moyo wangu. Kuna vitu vinaleta fadhaa,
There are some things
vinaleta huzuni.
that bring sorrow.
Kuna vitu vinaleta huzuni.
There are some things that bring sorrow.
Ulitarajia iwe hivi, unashangaa inakuwa hivi, unaendelea inakwenda vibaya, unasikia fadhaa, huzuni moyoni.
You expecting to be like this, and you surprised to now this way. And you continue goes very wrong. And you feel sorry.
Kuna watu hata tunafunga na kuomba, ndiyo mfalme wa Uajemi anakazana, unaendelea nayo, mfalme wa Uajemi anapambana tu
Some people, even if we fast praying, that's what the princess of Persia was continue. And you continue just like the princess of Persia was fighting.
mpaka unasikia fadhaa ya moyo,
To the point you are getting weak in spirits.
unapata fadhaa.
And you are getting weak.
Nilikuja nikagundua kumbe usiwalaumu wale watu wanaoamua kujinyonga.
And I came to realize not to condemn those who hang themselves.
Ni fadhaa ya moyo.
Is a weakness of spirits.
Usiseme mjinga tu.
Don't say stupid alone.
No, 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 sio mjinga.
No, they are not stupid.
Wengine wako vizuri, lakini fadhaa ya moyo imekamata moyo wake.
Some people are good, but the weakness on spirits have taken over their spirits.
Haoni mbele wala haoni nyuma.
They don't see front or back.
Haoni afanye nini.
They don't see, they don't know what to do. They have been confused.
Amechanganyikiwa. Akiomba ndio mambo yanakazana, akiacha ndio mambo yanaendelea.
If they pray, that's when things are getting worse. If they leave it, that's when it continues.
Anasikia fadhaa moyoni.
And they get weak in spirits.
Kama Bwana hatatuma malaika, huyu mtu anaweza akawa na maamuzi mabaya.
And they say, if God will not send an angel, this person can even make bad decisions.
Anajikuta amebeba vitu mpaka anasema, kwa nini naishi sasa?
And they find themselves, they're carrying big things. And they say, why I'm still living?
Kwa nini niishi namna hii?
Why I'm still living like this?
Unasikia kama hajiui,
And they say, if they not hang themselves, they start speaking bad things for themselves.
anaanza kujitamkia maneno mabaya. Kuna wengine hata hapa mmeshajitamkia,
Some people here, they have said bad things for themselves.
bora kufa kuliko kuwa hivi.
Oh, it's better to die than to live like this.
Na mimi nakwambia hivi, kama uliwahi kujitamkia, leo uyafute, kwa sababu shetani huwa anafuatilia maneno.
I am telling you this. If you used to say those things, delete them. Erase them, because the devil will follow those words.
Anafuatilia maneno.
Will follow those words.
Nasema bora ningekufa, bora nimwache huyu mtu.
He said, maybe I should have died instead of this.
Hilo lazima litokee kama Bwana hatakusaidia.
That things must happen. If God will not help, you know, it might take 5 years, 10 years, and that thing will come to pass.
Unajua inaweza ikachukua hata miaka 5, miaka 10, hilo jambo litatokea. Nimekuja tuombe pamoja.
I came to pray together.
Hata kama kuna mtu alijitamkia, roho ya kuchelewesha lazima ikuachie.
Even there's somebody who said things for themselves, the spirit of delay, they must be released.
Wanaoamini waseme amen.
Those that believe say amen.
Wanaoamini waseme amen.
Those that believe say amen.
Nataka kuomba sasa.
I want to pray now.
Kuna dalili 7 sitazihubiri, lakini nitazitaja kwa dakika moja tu.
There is 7 things I won't preach about, but I will pronounce them in 1 minute.
Dalili ya roho ya kuchelewesha ya kwanza,
Those things, the spirits of delayed, one,
kila ahadi unayopata haitimiliki.
every promises you have received will not come to pass.
Yaani utaahidiwa na hayo mambo hayatokei.
You might be promised and things will not come through.
Ya pili, kila mpango unaopanga unakufa kufa tu.
Secondly, every plan you take, keep going in vain.
Unapanga hii mipango inakufa kufa tu.
You make this plan, it just going in vain.
Roho ya kufa kufa inakaa kwenye mipango yako.
The spirit of dying, it just stand on your plane.
Ujue ile roho iko inafanya kazi.
Know that spirit is doing work.
Ya tatu, mambo yako yanachukua muda mrefu sana.
Third, your things or plans taking so long that it's a spirit that something has been delayed.
Yani hiyo ni dalili tu kwamba kuna kitu kinacheleweshwa. Mambo yako, mipango yako inachukua muda mrefu sana, muda mrefu sana.
Your plane taking so long, so long, so long.
Jambo la nne, kila unachoahidiwa hupati.
Fourth, every time you have been promised to, you don't receive.
Ukiahidiwa itakuwa hivi, haiwi, kwa sababu roho ya kuchelewesha inafanya kazi.
If you have been promised, this will not come through because the spirit of delay is doing work.
Jambo la tano, kuchelewa kufanikiwa.
Fifth, delay of gaining, delay of success or getting a job
Kuchelewa kufanikiwa, kuchelewa kupata kazi, kuchelewa kupata fedha.
or receiving money.
Jambo la sita, kuchelewa kuolewa, kuchelewa kuoa, kuchelewa kuzaa, Jambo la saba, kila kitu kwako, kila kitu, we umesoma hujasoma, kila kitu lazima kije kwa kuchelewa, lazima kije kwa kuchelewa.
Six, delaying of getting married or to get married or to receive children. Seventh, everything for you. Everything. You went to school or not. Everything. It must come in delay. It must come in delay.
Na jambo la mwisho ni kupata hasara za mara kwa mara
And lastly, it's to end up losing things time to time.
zisizoisha kwa kile unachofanya.
Non-stop from what you are working on.
Yaani kuna watu wanatembea na roho ya hasara.
There are some people, they are working with the spirits of lust.
Roho ya hasara ndio wanatembea nayo. Anakusanya pesa, lazima apate hasara.
They get money, but they end up losing.
Kama nilivyowaambia Jumapili, yanakuja matukio ya kuharibu kabisa hiyo hela.
Just like I told you last Sunday, there are some things taking place to destroy those money.
Roho ya hasara.
The spirits of lust.
Unapata kazi, siku mbili tatu unafukuzwa, au utafanya kitu kibaya.
You get a job, in 2-3 days you get fired. Or maybe you do something bad.
Na sheria za Amerika wanakukamata, unaingia hasara.
And the law in America, you get caught. And you go, you buy a brand new car.
Unanunua gari mzuri, oh my goodness, unaanza kuendesha, haikai miezi miwili utapigwa na ajali.
Oh, and you start driving. It does not last 2 months. You get into an accident.
Roho ya hasara.
The spirit of lust.
Yaani kila kitu ni hasara, kila kitu kinaleta hasara.
Everything you get is lost. Everything you get is lost.
Ukiolewa haukai miaka 10 kama nilivyokuwa nahubiri,
If you get married, you don't last 10 years.
haukai kwa sababu umeolewa na roho ya hasara au umeoa na roho ya hasara.
You don't last. Because you got married with the spirit of lust. Or you got married with the spirit of lust.
Leo katika jina la Yesu lazima tuharibu hiyo roho ya kuchelewesha.
Today in Jesus' name, we must curse the spirit of delay.
Nasema leo, inua mkono, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, roho ya kuchelewesha, roho ya kuchelewesha, sema itawanyike kwa njia saba.
I said today, lift your hand and say in Jesus' name. Say in Jesus' name. The spirit of delay. The spirit of delay. Say it can be discovered in Jesus' name.
Sema itawanyike kwa njia saba.
Say go far away in Jesus' name.
Sema itawanyike kwa njia saba.
Say go far away in 7 ways.
Sema itawanyike kwa njia saba.
Say go far away in 7 ways.
Kila unachofanya unakuta ni cha kuchelewa chelewa, kwa sababu roho ya ucheleweshaji iko pale.
Everything you do, you find it's delay and delay because the spirit of delay is there.
Mlitakiwa muwe na jengo, ninaona mnaweza.
You are supposed to receive a building.
Amen.
Amen.
Lakini mnaweza kukaa hata miaka 10.
But you can sit here even for 10 more years.
Mko mnahangaika tu.
You are just keep trying.
Pastor anasema jamani, ule mchango, haleluya.
Pastor say, beloved, this contribution, that contribution, amen.
Ule mchango, amen. Watu wanakuwa wasikilizaji lakini sio watendaji, kwa sababu ile roho inakuwa ina operate.
People have been listeners, but not doers. Because the spirit has been operating.
Mnaweza mkakaa hapo.
You might sit there and see my beloved there in Dallas.
Nilimwona ndugu yangu mmoja yuko pale Dallas. Nilikwenda kwenye conference yao moja, nikawa nahubiri, sitaki kumtaja jina.
I went there in conference and I was preaching. I don't want to mention a name.
Tulikuwa tunakuja Watanzania pale, tunahubiri na kuinua michango ya kanisa.
We were coming Tanzanian there. And we preach and raising offering there to build a building.
Walitaka kujenga center, na tukaona haya maono ni mazuri.
And we saw this vision are truly good.
Watu wamekusanya mpaka zimefika 300,000.
And people have been giving to the point it came to a 3 million,
300,000.
300,000.
Ibada moja ya kukusanya.
One service of giving.
Na wengine wakaendelea.
And some people continue.
Sijui ilifika milioni ngapi.
I'm not sure how much come to.
Lakini roho ya kuchelewa ikaingia.
But the spirit of delayed taking took place.
Watu wakaanza mipango ya kinyume nyume.
And people start making plans backward.
Ile kazi ikasambaa.
And that plane was scattered.
Pesa jamaa waliokuwa viongozi sijui walipeleka wapi.
And the money, I don't know those who were leading, I don't know where they took the money.
Watu wakaanza kuchomoka mmoja mmoja.
And people start leaving one by one.
Tuliambiwa mwaka kesho.
We were told last year,
Miaka 5 ikapita.
5 years went through.
Roho ya kuchelewesha.
The spirit of delay.
Kasirika tena, sema ewe roho ya kuchelewesha, achilia maisha yangu katika jina la Yesu.
Shout again and say, you spirit of delay, release out my life in Jesus' name.
Piga kelele, sema amen.
Shout and say amen.
Leo tunakemea hiyo roho.
Today we are cursing that spirit.
Naagana na wewe kwa roho hii.
And departing from you.
Lazima tuishughulikie.
We have to do this.
Lazima uishughulikie.
You have to keep working on it.
Nisaidie kusema amen.
Help me to say amen.
Kuna watu walitakiwa wawe kwenye level nyingine kabisa, na wanayo hiyo fursa, but they can go on that level kwa sababu there is a spirit which is fighting against them.
Some people supposed to be on another level. And they have the ability. Lakini hawawezi kwenda kwenye hiyo level. Kwa sababu kuna roho ambayo inapigana nayo.
They cannot go to that capacity, kwa sababu Mungu amesema na sisi Natangaza leo kama nabii wa Bwana, ule mpaka umebomoka.
Hawawezi kwenda kwa ile capacity. Because Have spoke to us. And I am proclaiming today, he as the prophet of God, that wall have been discovered.
Semeni ameni jamani.
Say amen.
Nasema ule mpaka umebomoka.
I say that wall have been scattered.
Chochote kinachokuzuia kimeangushwa kwa jina la Yesu.
Everything that have blocked you have been taken down in Jesus' name.
Kama unaamini sema amen.
If you believe, say amen.
Sema tena amen.
Say again, amen.
Kuna watu wamechelewa kupona.
There are people have been delayed to be healed.
Mambo mengi yamechelewa kwao.
So many things have been delayed to them.
Kila kitu hakiendi kwa sababu this spirit is moving around.
Everything is not working. Kwa sababu hii roho inaenda sehemu sehemu.
By the grace of God,
Kwa neema ya Mungu, I am proclaiming to you, the grace of God be upon you.
natangaza kwako neema ya Bwana iwe juu yako. Mkono wa Bwana ukukusaidie.
The hand of God may help you.
Kama si malaika yule,
If it's not the angel,
yule malaika mkuu,
the great angel,
yule malaika wa kawaida alikuwa ameshindwa.
or the normal angel couldn't handle.
Habari njema ni hii, hatuko upande wa kushindwa, tuko upande wa kushinda.
The good news is this. We are not on the side of failing. We are on the winning side.
Hata kama yule mkuu wa Uajemi alijitahidi siku 21 Daniel asipate majibu, lakini siku ya 21, unajua shetani anaweza kuchelewesha, lakini hawezi kuzuia.
Even though the prince of Persia was trying for 21 days, Daniel not received the answer. But on the 21 day, you know the devil can delay it, but cannot block you.
Muujiza wako utakuja, baraka yako itakuja, kuinuka kwako utakuja.
Your miracle will take place. Your blessing will take place. Your promotion will come.
Hautakaa kama mtu wa Gongo la Mboto, utakaa kama mtu wa Marekani.
You will not just sit just like a regular person. You will sit like an American person.
Piga kelele, sema amen.
Shout and say amen.
Sema amen.
Say amen.
Funga macho tuombe. Baba Mtakatifu, wana wako wamenyoosha mkono kwa ajili ya shukurani ya mtumishi wako kukanyanga chini ya dari hii, mahali hapa pa kanisa hii iliyokupendeza uianzishe katika state hii na mji wa Denver. Bwana Yesu, bariki kazi ya mikono yao, bariki kanisa mzima. Sadaka hii ni alama ya shukurani katika jina la Yesu Kristo uliye hai. Tunashukuru Bwana, tunanyenyekea chini ya miguu yako kufungua mlango na mtumishi wako kukubali mwaliko kuja kutulisha neno lako la uzima. Umbariki Bwana, bariki kanisa lako. Tumefika mwisho wa ibada yetu. Neema yako na fadhili zako zipate kubariki watakatifu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunapotawanyika, uende pamoja nasi. Amena. Bwana awabariki. Tusalimiane.